Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Huku dunia ikirejea katika maisha ya kawaida, baadhi ya maeneo katika baadhi ya nchi zinarejesha kanuni za kupambana na janga la korona. Bara la Afrika linafanya tathmini ya hasara iliyopatikana na janga la korona. Tutatazama hatua ambazo Zimbabwe inachukua. Kenya yafungua milango ya utalii huku ikijaribu kuhakikisha haitafungwa tena baada ya janga la korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, takriban watu milioni 11.4 duniani kote wameambukizwa virusi vya korona, huku zaidi ya 530,000 wakifariki dunia. Watu wapatao 650,000 wamepona. Nchini Australia, ambapo kumekuwa na maambukizi na vifo vichache duniani, mpaka baina ya majimbo ya Victoria na New South Wales unafungwa baada ya maambukizi mapya kuibuka katika eneo hilo. Usafiri kutoka Victoria kwenda New South Wales utafungwa siku ya Jumanne usiku kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 100. Maambukizi mengi yametokea katika majengo 9 ya nyumba za umma ambayo ni makazi ya watu katika mji mkuu Melbourne. Amri ya kutotoka majumbani imetolewa na waziri wa makazi wa Victoria. Anasema baadhi ya watu wenye hali tete wanaishi katika eneo hilo. Ukizingatia idadi ya watu wa taifa hilo, vifo na maambukizi vimekuwa chini. Nchini Spain, maafisa kutoka mkoa wa Galicia wamerejesha amri kadhaa kwa watu 70,000 baada ya mlipuko mwingine wa COVID-19 kutokea. Watu pekee wanaoruhusiwa ni wanaokwenda au kurudi makazini katika wilaya ya pwani ya La Marina. Hatua hii inakuja siku moja baada ya jimbo la kaskazini mashariki la Catalonia kuweka kanuni kama hizo. Saudi Arabia nayo imetangaza hatua za usalama za kukabiliana na maambukizi zaidi ya virusi vya korona wakati wa hija ya mwaka huu. Kubwa na muhimu ambayo imetajwa ni marufuku ya kutogusa Kaaba. Mahujaji watatakiwa kuweka nafasi ya mita 1.5 baina yao wakati wote wa hija, na uvaaji wa barakoa utakuwa ni wa lazima. Kwa kawaida mamilioni ya waumini wa Kiislamu kutoka duniani kote huenda hija. Mwaka huu mahujaji watakuwa maelfu kadhaa tu. Nchini India, maambukizi zaidi ya 24,000 yametangazwa katika kipindi cha saa 24, idadi ambayo imeipita hata Urusi. India sasa ina idadi ya tatu kwa ukubwa duniani ikiwa na takriban watu 700,000 waliothibitishwa. Ni ya 8 duniani kwa idadi ya vifo, watu 19,693 wamepoteza maisha. India ilifungua maeneo yake ya biashara, sehemu za ibada na ofisi zake mwezi mmoja uliopita. Madagascar nayo imeweka vikwazo katika moja ya mkoa wake mkuu ambao unajumuisha mji mkuu Antananarivo baada ya maambukizi kuibuka. Serikali imetangaza kuwa agizo la kutotoka majumbani litaanza kufanya kazi leo Jumatatu na kumalizika Julai 20. Usafiri wa kuingia na kutoka nje ya eneo hilo umepigwa marufuku na kuna amri ya kutotembea mitaani katika muda fulani. Hospitali nchini Misri nazo zinataabika kukabiliana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Rasmi nchi hiyo ina maambukizi 75,000 hadi kufikia sasa, lakini idadi kamili inaaminika kuwa juu zaidi. Baadhi ya wagonjwa tayari wamefariki dunia kwa kukosa nafasi katika hospitali za umma. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Ni kidokezo tu cha namna Misri inakabiliana na janga la virusi vya korona. Watu hawa wanaojitolea kutoka shirika lisilo la kiserikali wanafanya haraka kuwasilisha usaidizi unaohitajika katika hospitali ya umma. Taifa hili lilithibitisha maambukizi yake ya kwanza ya COVID-19 katikati mwa mwezi Februari. Lakini katika majuma ya hivi karibuni, maambukizi yameongezeka kwa kasi. Mfumo wa afya ambao tayari ulikuwa unatatizika kabla ya janga, sasa umelemewa. Tulizungumza na Ahmed ambaye alilazimika kumtenga mama yake nyumbani baada ya kukosa nafasi katika hospitali karibu 10 za umma.
الدكتور قال لي انا ما عنديش اي حاجة.
Daktari aliniambia siwezi kukusaidia mimi. Mimi nilichonacho tu ni kalamu peke yake. Mpeleke hospitali nyingine. Hawakuwa na mashine za oksijeni wala vifaa vya kupima shinikizo la damu. Hawakuwa na chochote.
Mama yake Ahmed alipona, lakini wengi hawakupona.
Kwa mara nyingine ni watu wa kujitolea ambao wanasaidia. Wanatoa mashine za oksijeni kwa wagonjwa wa COVID-19 ambao wana matatizo ya kupumua.
Hatuwezi tukawa sisi ndio suluhu mbadala ya hospitali. Hii ndio mara ya kwanza kwetu kuona kwamba maisha ya binadamu yanatutegemea sisi. Kwa hivyo tunafanya kadri ya uwezo wetu. Tumewatembelea watu ambao oksijeni yao imekatika hadi 60 na pole pole ikaanza kupanda, na hiyo inaridhisha.
Jeshi ambalo ni taasisi yenye nguvu nyingi hapa imejenga hospitali ya matibabu ya korona. Ina vitanda karibu 1,000. Serikali kwa muda mrefu imekataa ripoti za hospitali kuzidiwa. Inasema wagonjwa wanashauriwa kujitenga nyumbani iwapo hawapo hatarini. Kama mataifa mengine, uchumi hapa hauwezi kukimu muda zaidi wa masharti ya kutotoka nje. Lakini hali bado si shwari, na endapo watu watakuwa hawana kinga tosha, basi kuna wasiwasi kuwa hali itakuwa mbaya zaidi. Esther Kahumbi, BBC.
Na maelezo zaidi ukitaka unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hizo za janga la corona. Afrika bado inapiga hesabu kuona hasara iliyopatikana na COVID-19. Benki ya Dunia imebashiri kuwa ugonjwa huu unaweza kupunguza kasi ya ukuaji wa uchumi kutoka asilimia 2.5 mwaka 2019 mpaka asilimia 2.1 mwaka huu na kusababisha mtikisiko wa kwanza wa kiuchumi kusini mwa jangwa la Sahara na barani Afrika katika kipindi cha miaka 25. Nchini Zimbabwe, kufungiwa ndani kutokana na janga la corona ilikusudiwa kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi hivyo, lakini badala yake imechochea wasiwasi wa kisiasa na msukosuko wa kiuchumi. Zuhura Yunus anaripoti.
Baada ya miezi mitatu migumu ya kufungiwa ndani, subra inaanza kutoweka. Maandamano haya ni ishara ya hasira hizo.
Almost every charge that is related to politics.
Waandaaji muungano wa upinzani mkuu Movement for Democratic Change wanasema kujifungia ndani kunatumika kama chambo cha ukandamizaji.
The lockdown has been, a key enabler to the suppression of democratic space in Zimbabwe.
Hatua ya kujifungia ndani ni chanzo kikuu cha ukandamizaji wa demokrasia Zimbabwe.
7 of our 10 political provinces have had their provincial leadership being called, questioned, and its ministers arrested, our organizers.
Viongozi wa majimbo yetu ya kisiasa 7 kati ya 10 wameitwa na kuhojiwa na kwengine wamekamatwa hasa. Msimamizi wetu pia amekamatwa.
Baada ya maandamano ya MDC ya hivi karibuni, wenzake watatu wa kike wanasema walitekwa, waliteswa na kudhalilishwa kingono. Walikamatwa na kushtakiwa kwa kutoa taarifa ya uongo na kukiuka masharti ya kujifungia ndani. Na huku joto la kisiasa likipanda, kujifungia huko kumedhihirisha mpasuko wa kiuchumi. Kupanda kwa bei za bidhaa kwa mwaka kumeongezeka kwa takriban 800% na bei zinaongezeka kwa wiki. Chukua mchele wa kilo 2, mwezi Novemba iligharimu dola 40 za Zimbabwe, sasa ni dola 170. Masoko makubwa yamejaa bidhaa ila wachache ndio wanaweza kuhimili.
I could afford to buy meat for my children. Now I can't even buy meat for them.
Nilikuwa naweza kununua nyama kwa ajili ya watoto wangu. Sasa siwezi.
It's hard.
Umaarufu wa Rais Emmerson Mnangagwa ulionyesha matumaini alipoingia madarakani akisaidiwa na jeshi mwaka 2017, lakini sasa anakabiliwa na mtikisiko kupita kiasi. Sarafu ya ndani imeporomoka. Serikali inasema ni waathirika wa waliokusudia kuwavuruga kiuchumi, na madai ya utekwaji kutoka upinzani ni sehemu ya mabadiliko ya ajenda ya utawala.
It's a ridiculous play acting. They were calculated because of COVID-19.
Ni maigizo yasiokuwa na maana.
And while it's not an exception, it's also a reality that most countries, especially developing countries, were supported by the multilateral institutions.
Wamepanga kuharibu taswira ya serikali na wanahakikisha wanatimiza hilo. Ni wazi kila nchi inaathirika na COVID-19. Kwa nini Zimbabwe iwe tofauti?
Vilio vya Zimbabwe vinaonekana kutomalizika. Imewaacha watu wao wamechoka na kukata tamaa. Hakuna mapato kwenye jamii, ikimaanisha baadhi ya biashara zinahangaika kudumu wakati huu wa masharti ya kujifungia ndani. Idadi ya wateja imepungua mno katika duka hili. Emmanuel Muchinganu amebaki na mzigo kwa wiki kadhaa sasa.
Before the lockdown, things were good. It's now quiet. As you can see, there are no people who are going in, out, buying.
Kabla ya sharti la kujifungia ndani, biashara ilikuwa nzuri. Sasa ni kimya.
We are almost 2 or 5 minutes and nobody came in.
Kama unavyoona, hakuna watu wanaoingia na kutoka kununua bidhaa. Hakuna pesa, hakuna kinachoendelea.
No money. Nothing is happening.
Niko kwenye mshtuko tu.
I'm just shocked.
Sijui kama hali itarudi kama ilivyokuwa.
Wanajeshi na polisi wako nje kuhakikisha masharti ya kujifungia yanatekelezwa.
Wakiwa na chini ya watu 800 wenye COVID-19, Zimbabwe inashinda vita moja. Lakini ongezeko la kuporomoka kwa uchumi na mtikisiko wa kisiasa kunaweza kukawa hatari zaidi ya COVID-19 kuwahi kuwa. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tuelekee nchini Tanzania ambapo nchi hiyo sasa imetangaza kufunga vituo vilivyotengwa maalum kwa kutoa huduma za afya kwa waathirika wa virusi vya korona. Haya yanajiri huku mamlaka ikidai kuwa idadi ya maambukizi nchini humo inaendelea kupungua. Waziri wa Afya wa Tanzania Ummy Mwalimu awali alisema kwa sasa kuna vituo 11 tu ambavyo viko wazi, vikiwemo vituo vya afya binafsi kati ya vituo 85 vilivyokuwa vimeandaliwa sehemu mbalimbali nchini humo ili kuwasaidia wagonjwa wa COVID-19. Tutaungana na Sammy Awami muda si mrefu kutoka hivi sasa ili atueleze hali ilivyo huko, lakini kwa sasa twende katika janga la korona nchini Kenya, jinsi ambavyo limeweza kuathiri hali ya uchumi nchini humo, na sasa taratibu wanaanza kurejesha hali ya utalii. Masi Juma anatueleza zaidi.
Baada ya miezi kadhaa bila kufanya biashara, baadhi ya wafanyikazi kusimamishwa kazi au kupunguziwa mishahara, sekta ya hoteli nchini Kenya imeanza kufufuka upya. Hoteli ya Villa Rosa Kempinski, mojawapo ya hoteli kubwa Afrika Mashariki, imefungua eneo moja la maankuli. Hata hivyo, utendaji kazi ni tofauti. Wateja wanatakiwa kuzingatia umbali unaostahili, kunawa mikono, kupimwa joto, huku wahudumu wakivalia barakoa na glavu.
I think it will take to go back to normality 18 months.
Nadhani itachukua muda mrefu kurejelea hali ya kawaida, labda miezi 18 au zaidi. Mwaka ujao utakuwa mwaka wa kufufua biashara. Mwaka huu juhudi zote ni katika kuhakikisha biashara hazianguki. Kufunga kabisa sio vyema kwa sababu tutapoteza talanta na pia maeneo ya biashara yataharibika.
Depreciate your asset because you're not making maintenance.
Huku hoteli za kifahari zikiwa na nafasi ya kutosha kuzingatia umbali unaostahili, hali ni tofauti kwa hoteli nyingi ndogo. Kuzingatia masharti kunasababisha mapato kupungua. Kwa washikadau katika sekta hii, kitu cha muhimu zaidi sasa ni kuweza kustahimili kishindo kilicholetwa na janga la korona. Wengi wao wamelazimika kubuni mbinu tofauti tofauti za kuweza kuongeza mapato yao, kwa sababu wamegundua kuwa watu kuja na kulala na wengine kula tu na kuenda haitoshi. Hoteli ya Sarova Panafric iko upande wa pili wa mji wa Nairobi. Hapa vyumba 80 vimegeuzwa kuwa ofisi za muda. Baadhi ya wateja binafsi na kampuni zinakodi vyumba hivi ili wafanyikazi wao waweze kufanya kazi bila kutangamana.
Mimi huja hapa mara moja au mbili kwa wiki, na napenda kufanya kazi hapa juu naweza fanya kazi nyingi. Kuna utulivu, kuna kimya. Sasa naweza fanya kazi nyingi zaidi kuliko nikiwa nyumbani.
Kufikia sasa, Kenya imepoteza 50% ya mapato ya sekta ya kitalii kutokana na athari za korona, huku hasara ikikadiriwa kufikia dola milioni 80 na 10.
We support the government's measures because it's important that this is a health issue, so it's important that we play our part.
Tunaunga mkono hatua za serikali. Ni muhimu tutekeleze majukumu yetu, lakini kwa sekta ya utalii inayotegemea uwezo wa watu kusafiri, hatuwezi kuendelea wakati kukiwa na masharti ya usafiri.
So right now, and it's got to a point where unfortunately we will be forced to take some very drastic decisions unless we're able to open up very quickly.
Sote tunasubiri kuona itakuwaje.
Washikadau katika sekta hii wanakubaliana kuwa ubunifu, huduma zenye bei nafuu na kuzingatia masharti ni mbinu muhimu zitakazohakikisha kuwa biashara inaendelea. Masi Juma, BBC.
Naam, tusalie nchini Kenya ambapo tutarejea nchini Kenya kuzungumza na Ferdinand Omondi kusikia leo Rais Uhuru Kenyatta amezungumza nini kuhusiana na janga la corona. Kwa sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya Habari duniani kwa wakati huu. Mataifa ya Burundi na Sudan Kusini yanaweza kupoteza wanachama wao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inaweza kutikisa uthabiti wa uchumi katika eneo hilo. Bunge la jumuiya hiyo lilipiga kura za kuondoa nchi hizo mbili kwa kosa la kutolipa ada ya wanachama. Wanachama wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Tanzania na Uganda wanatakiwa kulipa dola milioni 8 za Kimarekani kila mwaka. Kwa sasa Burundi haijalipa chochote kwa muda wa miaka 4, huku Sudan Kusini wakidaiwa dola milioni 10 za Kimarekani. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania na kada wa chama tawala cha Mapinduzi nchini humo Bernard Membe amerejesha kadi ya wanachama wa chama hicho na kuandika barua ya kukishukuru chama hicho kwa wema wote waliomtendea. Chama cha Mapinduzi kilimfuta wanachama, lakini Membe anadai kuwa taratibu za kichama hazikufuatwa na hivyo bado alikuwa mwanachama halali wa CCM. Membe hajasema anaelekea chama gani cha siasa, ingawa wiki iliyopita aliiambia BBC kuwa endapo upinzani nchini humo utaungana na kumwomba jiunge nao atafanya hivyo. Rais mpya wa Malawi Lazarus Chakwera ameahidi kutokomeza ufisadi na kuondokana na kutegemea misaada kwa sababu inashusha hadhi ya kodi na heshima. Akihutubia baada ya kuapishwa wiki mbili baada ya kushinda kwa marudio ya uchaguzi, Bwana Chakwera amesema viongozi wengi waliahidi uendeshaji mzuri wa serikali lakini wakaleta umasikini badala yake. Amesema kabla ya Malawi kujengwa upya, viongozi wote wavivu ambao wapo madarakani watahitajika kujiuzulu kwanza. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Tutarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena hapa London, na tukiendelea kuangazia swala la janga la corona. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta leo ameruhusu tena usafiri wa watu nje na ndani ya kaunti za Nairobi, Mombasa na Mandera kuanzia kesho Jumanne asubuhi. Rais Kenyatta hata hivyo amesema amri ya kutotoka nje kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11 alfajiri itaendelea kuwepo nchini humo kwa siku nyingine 30. Pia amesema maeneo ya ibada yataanza kufunguliwa kwa masharti. Waumini lazima wasizidi 100 na ibada isizidi saa 1. Safari za ndege za ndani ya nchi zitaanza wiki ijayo na za kimataifa kuanza Agosti mosi.
Katika siku 21 zijazo tutaangalia mwelekeo na kuenea kwa ugonjwa huu. Kitu chochote kitakachoashiria hali mbaya ya janga hili, tutalazimika kurudisha sheria ya kukaa ndani bila ya kutafuta njia nyingine yeyote.
Uhuru Kenyatta huyo. Twende kwake Ferdinand Omondi akiwa Nairobi akifuatilia kwa kina kabisa taarifa hii. Ferdinand, Uhuru Kenyatta amekuja na uamuzi huu mpya, ni kwa sababu wanaonekana kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona au zaidi umechochewa na sababu za kiuchumi?
Aliongeza kusema kwamba mara ya kwanza ambapo walikuwa wakitathmini ikiwa watafungua nchi ama watafunga mnamo mwezi uliopita tarehe 6, walichukulia upande ama waliegemea upande wa afya kusema kwamba ni heri watu wafungiwe kwanza ili watu wasije wakaaga dunia. Lakini wakati huu wameona kwamba uchumi unazidi kudorora, kwa hivyo wakaona ni bora sasa watu ambao wanaishi Nairobi, Mombasa na Mandera ambao wamefungiwa waweze kuwa wanaweza kusafiri, ili wale ambao wamekwama wasafiri kwa zile safari ambazo ni za lazima. Lakini alionya kwamba kuna masharti ambayo yamewekwa, ila ni kwamba ikiwa kutaonekana kuwa kuna dalili ya ongezeko la idadi ya watu ambao wanaambukizwa virusi, basi hatakuwa na budi kufungia tena watu kutoka miji ya Nairobi, Mombasa na pia kule Mandera. Aidha, alionya kwamba pia ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kwamba wanazingatia masharti ya afya ili wasisubiri serikali iwafuatilie pale wanapokwenda, kama vile makanisani ama maeneo ya kuswali. Walikubali kwamba watu wanaweza kuanza kuswali, lakini idadi ni 100, kisha watoto wenye chini ya umri ya miaka 13 au wakongwe wenye zaidi ya miaka 58 pia wasiruhusiwe kuingia. Lakini kuna wale watu ambao walikuwa wakisema kwamba kuna wale wahubiri ambao wana zaidi ya miaka 60, kwa hivyo wao itakuwa ni njia gani? Kwa hivyo kutoka sasa hadi siku moja zijazo ni kuangalia kesi zitakuwa namna gani, ili kuona kwamba tutaendelea kufungulia nchi ama marufuku zitarejeshwa.
Naam. Ferdinand Omondi, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Kutoka Nairobi twende moja kwa moja nchi jirani ya Tanzania, kwake Sammy Awami, ambapo tunasikia taarifa za kwamba Tanzania imeanza kufunga vile vituo ambavyo vilikuwa vimefunguliwa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa COVID-19. Hizi, Sami, ni habari njema sana kwa Watanzania kwa sababu wanaonekana kwamba wanaelekea kuzuri, sio?
Naam, Salim, kama ulivyosema hapo awali ni kwamba serikali inasema maambukizi yanaendelea kushuka, vituo vimebaki vichache, lakini zimepita siku nyingi sasa tangu serikali imekuwa ikisema hivyo. Kwa hivyo si taarifa mpya sana, sababu tayari maisha yanaendelea kama kawaida hapa Tanzania, lakini bila shaka kwa wananchi au wakazi wanaoishi katika maeneo yanayozunguka vituo hivi vya afya, basi ni ahueni kwao, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, aidha kwa hofu au kwa kukatazwa kufika katika vituo hivyo, basi iliwapasa waende vituo vingine ambavyo inawezekana havikuwa karibu sana. Lakini sasa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, amewaambia wakazi kwamba wanaweza kuendelea kuhudhuria vituo hivi ambavyo vimefungwa kama vituo vya wagonjwa wa COVID kuendelea kupata matibabu ya kawaida.
Lakini serikali bado inasisitiza pia kwamba ugonjwa upo na watu waendelee kuchukua tahadhari, sio?
Naam, bila shaka. Na hata Ijumaa hiyo wakati Ummy Mwalimu amezungumza kuhusiana na kufunga vituo, aliwaasa wananchi na kusema kwamba wizarani, yeye pamoja na wenzake wana wasiwasi kwamba kuna kile kinachoitwa wimbi la pili la maambukizi ambalo linaweza kuja, ambapo maeneo mengine ambayo tayari yamefikia hatua hiyo, basi wameona ongezeko kubwa sana la maambukizi. Kwa hivyo akasema watu wasibweteke, waendelee kuchukua tahadhari kama jinsi ambavyo wamekuwa wakiambiwa kila siku, ili kwamba hata kama kwa sasa serikali inasema maambukizi ni machache, basi ile wimbi litakapokuja basi pasiwe na maambukizi makubwa kiasi hicho.
Kwa hiyo hivyo vituo ambavyo vilikuwa vimefunguliwa maalum sasa vinafanywaje na ile mitambo pengine?
Bila shaka, kwa sababu unajua hivi vitu kama waziri alivyosema ni kwamba vitu kama vile maambukizi kama haya ya virusi na vitu kama hivyo yapo tu na huwezi jua lini itatokea mengine, lakini kwa hivi sasa wanachojali tu ni kwamba hospitali hizi au vituo hivi sasa vinaweza kurudi kuhudumia magonjwa ya kawaida. Basi labda huko baadaye serikali inaweza kuamua nini cha kufanya zaidi katika vituo hivi au hata vituo si hivi vituo vya kuwatenga wagonjwa wa corona, lakini hata hospitali kwa ujumla kwa ajili ya baadaye. Lakini kwa sasa kikubwa ni kwamba hospitali hizi zinaweza kuendelea kutoa huduma kwa magonjwa mengine, lakini si COVID-19 kama ilivyokuwa awali.
Sammy Awami, shukrani sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka nchini Tanzania, Dar es Salaam here. Naam, habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo taarifa mbalimbali zinapatikana katika ukurasa wetu huu, habari za michezo, hali kadhalika makala mbalimbali za kusisimua. Vile vile kipindi hiki cha Dira ya Dunia kitapatikana baadaye katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hali kadhalika matangazo ya radio Amka na BBC na Dira ya Dunia unaweza kuzipata katika tovuti yetu hiyo ya bbc.com/Swahili. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke, niwatakie usiku mwema, alamsiki.